Yield in your farms or no produce at all.
The population of sunflower farmers in Taita Taveta County is expected to increase in the near future following support from the British Red Cross, with a sunflower processing plant that has a capacity of producing 3 tons of sunflower oil per day. In the past, the sunflower farmers have been traveling to neighboring Tanzania for processing, I beg your pardon. Hezron Kimari reports from Taveta.
Well, 3,000 sunflower farmers from Taveta sub-county in Taita Taveta County now will have something to smile after Taita Taveta County government together with the Red Cross partner to put up a processing plant here at Taveta, and now be having time to hear their sentiments where most of the farmers in the past used to travel to cross in Tanzania to process their sunflowers.
Tutalima kwa wingi, tulikuwa tunalima kidogo, na naona sasa tutaongeza kilimo, maana tumepata mashine hapa karibu ya kukamua mafuta yetu, na itatufaidi mwanzo sisi kula na ile ingine kuuza, na itakuwa ni faida kwetu. Nilikuwa nalima nusu eka, maana kwa sababu ya mali ya kwenda kukamua hiyo mafuta ni process kufika hapo, lakini sasa ninaona nitaongeza, nitalima hata eka mbili.
Na hii ni mojawapo ya ile value chain ambayo ilitokea wakati tulipokuwa tunafanya market assessment. So in rainfed areas wakulima waliweza kupendekeza vilimo tatu. Ya kwanza ikiwa ni sunflower, pojo ambayo wanapanda kwa sana, kunde na mengineyo. So kwa kilimo hichi cha sunflower tuliposupport wakulima na mbegu, kilio kikubwa ambacho kilikuwa kinatokea ni swala la mashine, kwa sababu wakulima walipanda wakavuna, lakini sasa wakawa wanaenda kukamua mafuta wapi? Tanzania.
Ikiwa tutaweza kuharibu huu mradi, tumeweza kuharibu maisha ya vijana wetu na watoto na wajukuu ambao watakao kuja. Kwa muda miaka mingi hatukuwa na mashini ya kukamua mafuta. Leo British Red Cross wameweza kutufadhili, tunapata huu mradi. Pengine kwa miezi mitatu minne, mwaka ujao January itakuwa iko tayari, tutaanza kukamua mafuta. Kwa hivyo ombi langu ni tuweze kuutunza ili iweze kutusaidia ili kuboresha ile nafaka zetu.
Now the machine will be giving how many tons? 3 tons ya oil. Inaweza kutoa tani 3 kwa siku moja. Si ndio? That is a big thing. Yeah? Na it will be run sio na power, it will be run by solar. Yeah. So hakuna gharama ya kulipa electricity bill, si ndio? See, that is good. Yeah?
Kupitia kwa department hii ya agriculture, tunaomba tuende the cooperative way, ili wakulima wetu wa alizeti waweze kusajilishwa katika mpango wa cooperative, wakaweze kurun hiki kiwanda kupitia kwa njia ya cooperative. Sasa hii ndio mpango wa national government ya kwamba kila vitengo vya vyote vile vya biashara vitaenda katika njia ya cooperative. Na sisi kama county tayari tumekwisha enact, tuko na sheria inayohusu cooperative ambayo tayari mstahiki gavana ametia saini yake.
Tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu tukipeleka sunflower yetu baada ya kuvuna sehemu za Tanzania. Tukipeleka huko tunapata mafuta masudu, tunaacha huko ambapo ni chakula cha kuku. Tunashukuru kwa huu mtambo kwa sababu sasa tunaona tunafaidika. Mafuta yetu tunatumia nyumbani na ingine tunauza. Kwa hivyo ina faida. Kwa sasa Red Cross walipotuletea mbegu, tunashukuru wameleta mbegu ambayo inafaa climate ya huko kwetu. Ndio maana wakulima wa saa hii mafuta hata huku madukani yameshuka bei.
Well, as I've heard from the farmers is that after the completion of the sunflower processing plant here in Taveta, now they'll be able to cut down the cost, and also they are hoping to increase the acreage. Reporting for KTN from Taveta, I'm Hezron Kimari.
The National Council of Churches in Kenya has launched an initiative.